Marekani Jumanne ilirekodi idadi ya juu zaidi ya vifo kuwahi kutokea kwa siku moja kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu 1800 walikufa Jumanne na kufanya idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na virusi hivyo nchini Marekani kufikia watu 13,000. Jumla ya watu 398,000 wameambukizwa virusi vya corona kote Marekani, ikiwa ni nchi yenye idadi ya juu zaidi ya maambukizi kote duniani. Jimbo la New York linalochukuliwa kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi hivyo Marekani limerekodi vifo vya watu 731 Jumanne. Katika kikao na waandishi wa habari, rais wa Marekani Donald Trump alisita kuzungumzia zaidi janga hilo, lakini kuna matumaini kwamba idadi ya vifo na maambukizi inapungua kinyume na ilivyotabiriwa.
I have no role in it. I heard, I didn't but I heard it was
Tume ya Rais ya kukabiliana na corona ilitabiri kwamba zaidi ya watu 244,000 watakufa kutokana na virusi vya corona Marekani. Trump amesema kwamba huenda Marekani inafikia kilele cha maambukizi ya virusi hivyo. Wakati huo huo, Rais Trump amekosoa jinsi shirika la afya duniani WHO linavyoshughulikia janga la maambukizi ya virusi vya corona, akilishutumu kupendelea China.
WHO, that's the World Health Organization, receives vast amounts of money from the United States.
Shirika la Afya Duniani hupokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa Marekani.
And
Tumewapa zaidi ya dola milioni 58.
they a majority of portion of their money.
Walikosoa na kukataa mpango wangu wa kuweka marufuku kwa safari kuingia na kutoka nchini.
And they actually criticized and disagreed with my travel ban, I did it.
Walifanya makosa na wamekuwa wakifanya makosa kila mara. Walipata taarifa mapema kuhusu maambukizi ya corona.
And they were wrong, and they were wrong about a lot of things.
Wanaonekana kupendelea sana China.
They got a lot of information early, and they didn't
Hilo ni jambo ambalo tunastahili kufuatilia sana.
seem to be very China-centric.
Shirika la Afya Duniani limesifia jinsi China imeshughulikia janga hilo, likisema nchi hiyo imekuwa ikitoa taarifa za wazi licha ya kuwepo fikra kwamba huenda China ilificha idadi kamili ya vifo kutokana na corona.